Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Una kura gani we Milii? Kila ukikaa ukikaa, oh, mimi ndo nilifa. Achana na Miraji bana, we tafuta kibuu kune, we presidential Dauda Kuzama. Achana na Miraji, usituletee ujinga wako. Muwe mko udaa nyote, basi tukuachie we, utampa kura peke yako. We wacha kubabaika na watu. We kama umetumwa, waambie waangalie mwanzo wataingia vipi, mambo ni mengi. Usianze uswahili mwingi hapa, usianze uswahili mwingi, jishikililie Milii, jiangalie wataka nini. We sahii kinyanya nyanyangu, mtu mzima ajuza, huna tahaya. We kila ukikaa tu wamwandama mwenzako, wamwandamia nini Miraji? Akienda asiende, washiwa nini wewe? Washiwa nini we hivi? Yani we ni mshamba, mi hata wanishangaza. Wataka wajue eti ulikuwa na watu Daula Kuzama, watu gani ulioko nao wewe? Mwisho alafu wakimbia kuwalipa pia shida. We jishikililie mtoto wa kike na uache kutajataja watu kinyanya. We uliokosa maisha, angalia maisha yako. Presidential Daula Kuzama, muache mwenzako afanye anavyotaka, inshallah mbebe nani ambebe nani, sisi ndio tuko sasa. Watakaje wewe? Yani kwa mfano we jishikililie, mi hata ninakaa yani hata wewe you do not exist in my directory. Hiyo mi nakwambia ukweli, hatukupi attention na sauti yako kaa chura kwenda huko kinyanya ulokosa maisha. Jiangalie, mbona hukupewa wewe? Alipewa yeye, aliopewa kapewa, hapokonyeki. Na wakiwa mahali Miraji ataenda, we watakaje kwani? Chii, sura mbovu tu na roho yako chafu, ndio Mungu akupi, utabaki.
Asalamu alaikum. Kwa wale Wakristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mimi ni yule yule Mildred Odinga na mimi ni kama presidential coordinator wa UDA na mimi ndio presidential wa kudumu. Mimi katika intelligence yangu jana, Miraji huwa yuwajifanya kivurugu, lakini sikiza Miraji, nikwambie na ujumbe wangu kufikie. Mheshimiwa Ruto si mjinga kumwambia Mheshimiwa Mishi yake mkutano wa wamama, na angekuwa hana haja naye asingempatia hiyo mandate. Miraji, fanya heshima na viongozi wenzako wanawake. Miraji, umezidi, wacha pride za kipuzi. Wewe ulifanya mkutano wako pale Tononoka Hall, ukafanya mkutano wako kwa raha zako, hakuna mtu ambaye aliingia pale, hakuna mtu ambaye alikufuatafuata. Ukamtafutisha Juma, ukatafuta na wanawake wenzako, ukatafuta nao wauzaji wanawake, ukafanya mkutano wako Tononoka, hakuna mtu aliyekuingilia. Hukumuona Mishi Mboko hapo wala hukumuona mtu yote hapo, uliachwa ufanye. Kwanza mimi namshukuru Mheshimiwa Ruto, alikupa pesa akakwambia na wewe ufanye. Huo mkutano wako sio wa serikali, silikuwa pesa za serikali, sizo zako. Mbona kina Mishi Mboko hawakuja? Walikuachia kwa sababu hujitambui wala hujui wafanya nini. Kwa nini wewe umwona Mishi Mboko? Mishi Mboko ampanga mkutano wake mkubwa. Sisi wenyewe ambaye tuko ndani ya UDA, Mishi Mboko vikundi vyetu amevichukua na wamama wetu atawapa pesa. Tumesema wakati wa maendeleo tuache wamama wafanywe maendeleo. Ngoma ya siasa ikifika, tutapiga ngoma ya siasa. Miraji, ujumbe wangu kufikie. Wewe ni mwanamke kweli, na wewe wajiamini, na wewe wasema mwanati, ungetoka na gwaride feri kama vile mimi nilivyochukua wamama nikatoka nao na gwaride feri na nikatembea nao na bana la Ruto na Kindiki na vijana wangu mpaka kwenye uwanja wa Mishi Mboko. Mimi si seneta, mimi si MCA, mimi si lolote, si chochote, ni mtu wa Ruto wa mkono, na nilikuwa na bajeti yangu na nilitoa watu nikawapeleka kwa mkutano, kwa sababu nilijua mkutano ni wa Mheshimiwa Ruto, ni wa Kindiki, ni wa Mishi Mboko, waenda kusaidia wamama. Tuache wamama wasaidiwe. Miraji, wewe uende Mtongwe, Uingie vijiweni ukachukue vijana wanunulie pombe, uwabebeshe mabana, uambie twendeni tukavuruge mkutano wa Mishi. Mishi wamtafutia Ruto kura, wewe enda kuvuruga mkutano wa Mishi. Mheshimiwa Ruto ana pressure. Mishi watengeza kura za Ruto, wewe waenda kumvuruga Mishi. Miraji, wewe wamtaka Ruto ama watafuta sifa? Sasa mimi ujumbe wangu kufikie Miraji, tutadili na wewe my friend. Likoni si yako, Likoni ina wenyewe. Wacha nikwambie, hiyo roho yako chafu. Tena wacha niwaambie, nataka munisikize nyinyi mnaonisikiza na nyinyi followers wangu munisikize. Miraji si Mijikenda, Miraji si Mwanati, Miraji ni Mkikuyu. Ndio maana mamona Miraji ana roho mbaya, roho ya uchbi, roho ya kwa nini? Kwa sababu Miraji ni Mkikuyu na Wakikuyu huwa wana wivu, hawataki kuona mtoto wa mtu yuwapata, hawataki kuona mwenzake yuendelea. Kama unavyomuona Riggy G yuwampiga vita Ruto kwa sababu hawaamini nyama iliwatoka kwa mdomo, walitaka wao kwa wao. Sasa Ruto yaongoza nchi, ilikuwa wanampiga vita. Wakati wa Kibaki ilikuwa hakuna neno Kibaki must go, wala Uhuru hakukuwa Uhuru must go. Sasa hii Ruto ndo wanchacha wa Kikuyu, Ruto must go. Sasa Miraji, kwa taarifa yako, wewe ulifanya mkutano wako ulikuwa wa serikali, ulimuona nani huko? Achana na Mishi Mboko, Mishi Mboko si ligi yako. Na kama nkiti cha Likoni, hata ukasimama na mimi, mimi na deal na wewe. Acha nikwambie, huwezi kukaa una kazi ya kufanya, kazi kupiga wanawake wenzako. Wewe umpata kiti ushike wanawake wenzako mkono, wale waliokuwa chini kama wewe, ama umpata kiti ukapigana na wanasiasa. Alafu wale wanawake wenzako ambao wamejipanga kusaidia ndio uende ingia na kifua. Mwanamke kweli katika mikutano ingia na wanawake Miraji. Mbona waingia na waume? Mbona huna timu ya wanawake ya kuzunguka nao? Fanya heshima yako na Mishi Mboko, na ujumbe wako Mheshimiwa Ruto ashaupata, ujumbe wako Mheshimiwa Kindiki ashaupata, ujumbe wako Kindiki na Farouk Kibet pia ashaupata. Wewe una adabu, una heshima, lumbukeni wa kupata, umpate usiokaa ukafanya mankini, ukala riziki yako polepole, ukikaa waone wivu, uone wivu mpewa roho mbili. Mungu ankupa, usopiga alhamdulillah, ukienda huku uone wivu na nini? Mwanamke jasiri ungekuja mapema. Mimi nilikuwa pale Miraji, nilikuwa nakusubiri, mbona sikukuona? Unkuja wakati mimi nishatoka ninakwenda Jomvu. Ndio unkuja pale. Nilikuwa ninakupangia pia mimi. Uweke bwere tukuweke bwere. Miraji, kama hujaona fujo la Likoni my friend, utaliona. Vijana gani ambao watatutisha sisi maisha? Watoto niliokuwa nao, watoto tuliowalea wenyewe, ukawape 200 200, wao wapenda kweli. Mbona wafunguli mitaji? Au vijana wajua kwenda kuwanunulia chang'aa na mnazi, ukiwapa ukiwaomba na wakaeke fujo kwenye mkutano wa Mishi. Hizo kura Mishi wamtafutia nani? Babake ama yamtafutia Ruto? Wewe mwanamke jasiri ungemuonesha Ruto hera, ankupa kazi, wapokea pesa, ungefanya mikutano yako na pesa yako. Kama wewe sio lumbukeni, hujui pesa. Wewe unkwenda panic, unkuwa wajifanya una kifua, wajifanya wewe mwanamke, umtingishe nani? Sasa wewe kula pesa yako pole pole. Kula pesa yako pole pole. Ili vurugu walianza na wale utolieza Miraji. Ili rojo walivuruga na utalinwa. Alafu unitafutie mwanamke aje hapa kwenye media anijibu, anayenijua mimi vizuri. Mimi namfanyia kazi Ruto mpaka kesho. Na sijali. Manasha, sogea hivi.
Salamu, salamu kwa wakazi wa Kisauni. Nasema daima usiwahi kuisifia mvua ambayo haijakunyea, kwa sababu mvua kawaida ina kipupwe, ina masika, alafu ina radi na ina vitu vya kutisha. Kuna upepo mkali. Wengi hawakujua ya kwamba ujanja wa nyani huishia jangwani, na vile vile Huyo nyani akija akiipata miti akifikiwa na umauti, kila mti akikwea uteleza. Wengi wametaka kumsifia mpinzani wa Mheshimiwa Bezimba na hawakujua kwamba hakuna moja atakalolifanya. Mimi naomba kwa huu muda tunataka tuone zile ofisi kila wodi ziko wapi kwanza. Pili, tunataka tuone bonge la Faila tournament liko wapi mpaka sasa. La tatu, wewe bwana, kama watu hawakujui, ulikuwa na ofisi Mapembeni pale ya kusafirisha watu Warabuni, kusafirisha watu sehemu za nje Katari, na hatukuona hata mmoja alosafirishwa, na kama yupo toa ushahidi. Na lengine niseme ya kwamba usitufanyie ya kwamba wajua Kiarabu ukenda ukazungumza Viarabu vingi kwamba umekwenda kuzungumza na wakubwa kuwajali vijana wa Kisauni. La hasha, tusidanganyane. Hayo ni maneno ambayo unafanya watu wapandwe na jazba kama kina sisi. Tuonyeshe vitu na ushahidi, tuonyeshe mambo gani umeyafanya, tuonyeshe shughuli gani za maendeleo ambazo wewe umezionyesha. Mimi ndio yule yule kocha Budi, ndio maana nikasema ya kwamba urongo mwingi ukizidi mwisho wake huwa hasara. Ni kama vile dawa ikizidi sana huwa sumu, lakini sumu ikizidi sana haiwezi kuwa dawa. Wako kocha Budi, niseme limeisha mahali na mjadala.
Asalamu alaikum. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Huu ujumbe wangu ukufikie wewe Sheikh Aboud. Wajua mimi nataka kuzungumza na wanaume walokamilika, na nikimwangalia mwanamume yule mwanamume wa kisawasawa, pia kwa wanawake yavutia. Mimi sizungumzi na magumegume, alafu mimi sina muda na magumegume. Sheikh Aboud, nataka uniangalie vizuri sana, mimi si ligi yako. Wacha kwenda kuingia mashinani ukatafute mahali ukae kuincite watu, kudanganya watu, kutia watu sumu. Kambe hichi kiti cha Kisauni ni title deed ya mtu. Yaani wewe ukikaa Bashatiri wa kuuma. Hii Kisauni haikuongozwa na Bezimba, haikuongozwa na Ali Mbogo. Kisauni iliongozwa na Ali Mbogo na Bezimba alikuwa na Ali Mbogo akaja akawa mbunge, na mwingine pia waruhusiwa. Katika sisi timu Bashatiri hakuna siku utamsikia Bashatiri waambia mtu atukane kiongozi, na akijua wewe atukana kiongozi hana time na wewe wala hana muda. Bashatiri ana malezi, ni mtoto alilelewa kwenye malezi, halafu si mtu wa kugonganisha watu, alafu hapendi fitna, si mnafiki wa kugonganisha timu. Akikaa na huyu azungumze hivi, akikaa na yule yuamalizana na nyinyi hapo hapo, mnavyokuja ndivyo atakavyowaregesha. Sasa wewe kama waumwa na Bashatiri kujitangaza kwa hiyo utaka ubunge, sijui kwa nini uende ukatafute watu uambie ho, sijui wajua Bashatiri zile kazi alizokuwa nazo ni feki, ofisi aliyokuwa nayo Mapembe ya Ndovu mfeki. Tembea na confidence na evidence. Bashatiri hajawahi simama. Awe alifanya vitu feki, alifanya vitu vya hajakuwa mbunge. Mungemuacha akawa mbunge kwanza, akafanya vitu feki, ndio mkaingia kwa media. Wewe ukilala ukiamka Bashatiri, ukiingia ground Bashatiri. Sasa kama wewe wataka kunijua mimi vizuri na wataka kujua Mildred Odinga ni nani, muulize Barnabas. Kwa sababu Barnaba mimi wanijua siasa yangu, kazi yangu, na mimi ninaanza siasa wapi na mpaka leo ninafika wapi. Hakuna siasa ya malumbano wala hakuna siasa ya matusi. Kama Bashatiri alitoa video katika TikTok anjieleza yeye kama Bashatiri, mwingine naye atoe video yake ajieleze na yeye ni mtu aina gani, na atasaidia watu wa Kisauni na nini, na atafanyia watu wa Kisauni na nini. Sio Bashatiri watoa video akihamasisha watu akijieleza kama yeye, wewe waumwa. Kwa sababu wajua hamuwezi kujitoa katika media, ndio mumbakia ho Bashatiri ni mbunge wa TikTok. Ukienda huku mbunge wa TikTok mbure huko TikTok mpaka pia uwe na followers na uwe na mtu wa kukufuatilia huko TikTok. Kama huna utafuatiliwa na nani? Sasa Sheikh Aboud, before utoke uingie Kwenye media umtaje Mheshimiwa Bashatiri. Nataka uambie wananchi huyo mheshimiwa wako ama huyo bosi wako atupe mfano wako wewe, maisha yako wewe, waishi maisha gani? Wafanya kazi gani? Sio uishi maisha kama mwanamke ukilala ukiamka wabweka. Sasa kiwa wewe wabweka kiasi hicho, wewe mkeo wafanyeje? Ukikaa Bashatiri wa kuuma tu. Sikiza bwana nikwambie, sisi si watu wa matusi, lakini mnavyokuja tutawaregesha. Na ili bwere walianza wala hutoliweza. Pambana na hali yako Sheikh Aboud. Na huyo mwanamke anayekutuma, huyo uliye naye, mwambie afanye heshima, kwa sababu yeye kikombe alikiacha juu ya meza, mwenzake akakitoa. Asiingie akashikana na wewe akakwambia kaseme kafanye kafanye. Yeye mwanamke alikuwa na mume akamshinda mwenyewe. Mimi nina mume ana kila kitu, ngajifanya najua sana. Mume ampata mwingine, inkuwa kutafuta wewe akikujaza masaa 24. Ukimzungumza Bashatiri utamzungumza Bashatiri masaa 24. Kama kikombe kishatwaliwa na mwenzako yuaishi kwa raha starehe. Sheikh Aboud, wewe unzunguko ukimzungumza Bashatiri kuhusu watoto, ukasema yuwatesa watoto wake, ukazungumza ukazua. Ulipofika kotini Sheikh Aboud ulikimbia wewe. Bashatiri akachukua watoto wake, mpaka leo huna ajenda wewe. Sasa unyamaza kimya, kwa sababu kama ni issue ya watoto, huyo anayekutuma watoto walimshinda na watoto walichukuliwa. Sasa waende ukizua mambo yasioleka kichwa wala maguu. Kama tutaka mashindano, watu wa Kisauni wataka maendeleo, watu wa Kisauni wataka kufanyiwa, watu wa Kisauni wataka kuona mabadiliko. Bashatiri anazungumza kuhusu mashamba. Hajasema shamba aliyeiba ni mtu fulani, wala hajasema mtu fulani ndio wahusika. Ansema watu wa Kisauni waregeshewe mashamba yao. Na ile donda sugu siku akiingia atahakikisha kila aliyeiba shamba ataregesha. Mbona mwapanic? Sheikh Aboud, fanya heshima. Unavyokuja tutakuregesha. Na ili bwere walianza na litakushinda. Na ukiingia ground muuze bosi wako. Tangaza kazi bosi wako alizofanya. Hakuna mtu mwenye shida na wewe. Hakuna mtu ambaye yuogopa kufa ama yuogopa kupigana ama yuogopa fujo. Sisi tuko tayari na kila kitu. Kwanza mimi namuogopa Mungu tu. Unavyokuja nitakurudisha. Fanya heshima yako na Bashatiri kama vile sisi tunavyomheshimu Bezimba. Bezimba tutamheshimu kama mbunge wa Kisauni na hakuna siku tutamkosea heshima. Lakini na wewe umheshimu Bashatiri kwa sababu hakutaji, hana muda na wewe. Viongozi wa Kisauni wako watano, hao wengine pia wataje. Lakini lazima mtamtaja Bashatiri kwa sababu gani? Mshajua ndio kiungo.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.